Another time kupitia SamMisago Updates, karibu sana. Mimi naitwa Arama. Hivi unakumbuka kama baada ya Tanzania kupigwa zile mechi tatu za AFCON, maneno yalikuwa ni mengi sana na baadhi ya watu kulaumu labda pengine kiwango cha kocha kiridhishi cha ufundishaji na kimechangia kwa kiasi kikubwa sisi kupigwa kinamna moja ama nyingine. Sasa kwa taarifa ambazo ziko this time ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF limetangaza kusitisha mkataba wake na alikuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Emmanuel Amunike. Shirikisho limeeleza kuwa litamtangaza kocha wa muda atakayeiongoza timu ya taifa Taifa Stars katika michezo ya CHAN hivi karibuni, ambapo kupitia barua yao inasomeka kama ifuatavyo: Taarifa: Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na kocha timu ya taifa Taifa Stars Emmanuel Amunike tumefikia makubaliano ya pamoja kusitisha mkataba baina yetu. TFF itatangaza kocha muda atakayekiongoza kikosi cha timu ya taifa kwa mechi za CHAN. Makocha ya muda watatangazwa baada ya kamati ya dharura ya kamati ya utendaji Emergency Committee itakapokutana Julai 11, 2019. Mchakato wa kutafuta kocha mpya umeanza mara moja. Afisa habari Clifford Mario Ndimbo. So far ni barua ambayo inathibitisha kutemwa kwa kocha Amunike kufundisha. So far ni barua uthibitisho ambayo inathibitisha kutemwa kwa kocha timu ya taifa Taifa Stars Amunike. Nimekusanya kupitia SamMisago Updates. Cha kufanya subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.